Huu ni ushuhuda wa kweli, ushuhuda wa Bwana Richard Antwi kutoka nchini Ghana, ambaye anaeleza jinsi alivyopewa ufunuo, ufunuo ambao unahusu ziara yake huko mbinguni na jinsi alivyoonyeshwa mambo kadhaa ya kustaajabishwa. Nami msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Na sasa basi, karibu tuendelee. Barikiwa sana. Basi nilipoondoka kwa Bwana Thomas, niliona mtu mwingine ambaye alikuwa amejaa utukufu. Kwa kweli mtu huyu alikuwa anaonekana mzuri sana na mtukufu. Alikuwa amevaa taji. Nilikwenda kwa mtu huyu punde tu baada ya kuachana na Bwana Thomas. Nilikwenda kwa mtu huyu kuzungumza naye kufahamu ni kitu gani kilimleta mahali pale. Bwana huyu alianza kunisimulia historia yake wakati alipokuwa duniani. Alisema kwamba alikuwa mchungaji kanisani, na kila mara alipojiunga kanisani kama mchungaji alipata uhamisho. Mara zote alikuwa akipewa uhamisho wa kwenda maeneo ya mbali. Amekuwa akihudumu katika maeneo ya mbali zaidi, ambako huko pia alikuwa akihamishwa kila wakati kwa sababu alikuwa hana pesa za kujigharamia. Wakati wote alikuwa akihamishiwa vijijini. Lakini aliishi huko na alikubali changamoto za kila aina. Alikwenda. Hakuwa na pesa. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Wakati mwingine ilimbidi hata kulima na hata kulisha washirika wa kanisa lake. Aliwatunza, akawakusanya na kuwaandaa kwa ajili ya Kristo. Hivyo ndivyo alikuwa akifanya. Na wakati mmoja alipokuwa akifanya kazi zake, siku moja aliugua sana. Basi Bwana alimuita nyumbani. Ndiyo maana yuko pia katika sehemu tukufu kama hiyo. Baada tu ya kuongea na bwana huyu, ilinitokea tu nikawa nimejiinamia nikiwa na tafakari. Kisha Bwana Yesu pia alionekana mahali pale na kunisogelea. Kisha nikamuuliza Bwana, je, ni kweli kwamba yeye ndiye amekuwa akiwatuma watu? Akiwatuma watu wauambie ulimwengu kuwa uvaaji wa mapambo na vitu vya dhahabu, kuvaa vitu vya thamani na vitu vingine kama hivyo vya dhahabu, kwamba ni uovu? Namna ya uvaaji, kujipamba kwa vitu vya thamani, mapambo na vipodozi. Je, ni kweli kwamba yeye ndio amekuwa akituma watu duniani kwa ajili ya kuwaonya watu kuhusu jambo hili? Ndipo Bwana akaniambia, kijana wangu Richard, siwezi kukujibia swala hili mahali hapa barabarani. Hebu ngoja tuingie kwenye ukumbi huu. Alinipeleka kwenye ukumbi mmoja mkubwa sana ambao sijawahi kuona sehemu yoyote ile duniani. Kunijibu swali langu hilo, niliona malaika wengi waliozunguka mahali pale, na Bwana akaniambia, ndiyo, ni kweli. Akaniambia kwamba yeye ndiye aliyetuma watu wake ili kuujulisha ulimwengu wachane na mambo hayo ya kidunia, kwa sababu ni wakati wake yeye kutenganisha watoto wake na watoto wa ulimwengu, kwamba anajiandaa kuwatenganisha watoto wake na wale wa shetani, kwa sababu shetani ametuma vitu vingi vya thamani katika ulimwengu huu, vitu ambavyo vina alama fulani, kiasi kwamba yeyote atakayevaa vitu hivyo, ukivitumia tu, haijalishi ni ujumbe gani, ujumbe mzuri kiasi gani unahubiriwa, hautaingia ndani ya moyo wa mtu kama huyo. Atafanya chochote anachojisikia kwa sababu ya hayo mapambo alionayo. Wamefungwa macho, masikio yamefungwa, hawawezi kusikia chochote. Bwana anasema ndiyo sababu anajaribu kutenganisha watoto wake ili wasiathiriwe na vitu kama hivyo, vitu ambavyo adui amevitengeneza na kuviingiza ulimwenguni. Baada ya hapo, Bwana akaupunga mkono wake, na hapo ndipo palitokea skrini kubwa sana. Kwenye skrini hiyo, mtu wa kwanza ambaye nilimuona alikuwa ni mwanamke, mwanamke ambaye alikuwa kanisani.
Alikuwa amevaa heleni fulani hivi na vito vya mapambo, cheni na bangili na kila aina ya urembo. Bwana aliniambia, hebu tazama kwa makini mapambo hayo ambayo mwanamke huyo amevaa. Kwa hivyo niliangalia vizuri. Kisha kutoka kwa yule mwanamke pale kanisani ilitokea picha ya mwanamke mwingine ambaye alikuwa amevalia mapambo kama ya yule mwanamke wa kanisani. Lakini yeye huyu mwanamke alikuwa kwenye kaburi mbele ya kuhani wa kipepo, lakini alikuwa amevalia sawa kabisa na mapambo ya yule mwanamke wa pale kanisani. Bwana aliniambia, angalia pia hii. Niliangalia picha nyingine. Picha hii ilikuwa picha ya tatu ya yule mwanamke aliyevaa vito vya thamani, mwanamke ambaye alikuwa amevaa mapambo. Mapambo haya yalikuwa ni sawa kabisa na yale ya wanawake wa kwanza wawili ambayo walikuwa wamevaa. Lakini huyu alikuwa baa, akinywa bia, akifurahi na kujiachia. Kisha Bwana akaniuliza swali, Richard, angalia hawa wanawake watatu. Je, ni nani kati yao unadhani anaweza kuwa mtoto wangu? Sikuweza kusema chochote. Bwana akaupunga mkono wake kwa mara ya pili na skrini nyingine ikatokea. Kwenye skrini hii nikaona, kwanza nilionyeshwa wanawake watatu. Mwanamke wa kwanza alikuwa kanisani ibadani. Alikuwa kwenye ibada ya kanisani, lakini alikuwa amevaa suruali. Ilikuwa ni suruali fulani ya jinsi. Ilikuwa imembana na ikimchoresha sana. Alikuwa pia amevalia kitopu fulani ambacho kilikuwa kimembana sana, kikionyesha sehemu kubwa ya mwili wake, akiwa ametupia pia vito vya urembo na mapambo kama kawaida. Kifua chake kilionyesha sehemu nyingi tu muhimu. Kwa raha zake alikuwa amejiachia akifurahi kabisa kanisani. Kisha Bwana akanionyesha mwanamke mwingine ambaye yeye alikuwa kwenye baa. Alikuwa amevalia vile vile. Mwanamke yule pia alikuwa amejiachia na anafurahi kabisa. Halafu kutoka hapo akanipeleka moja kwa moja kule makaburini na kunionyesha mwanamke mwingine akiwa amevalia mavazi ya aina ile ile. Bwana akaniuliza mara ya pili, Richard, angalia hawa binti watatu. Je, unadhani nani anaweza kuwa mtoto wangu kati yao? Sikuweza kujibu tena. Wakati Bwana alinionyesha mavazi haya yote, aliniambia, nenda ukawaambie watu wangu kwamba wao ni tofauti na watu wa kidunia. Ndiyo maana ninawatenganisha. Kisha Bwana akanichukua kutoka mahali pale, tulikwenda mahali pengine. Tulipokaribia mahali pale, nikaanza kuhisi joto kali likinikaribia. Basi tulivyoenda mbali zaidi, nikaona maandishi juu mahali pale yalikuwa yanasomeka hivi: ulimwengu wa moto. Na watu wengi ambao wako mahali hapo, wengine walikuwa wakilia, unajua tena, wengine wakipiga kelele, wengine wakipiga kelele za kuomboleza, na vitu vingine vingi sana viliendelea mahali hapo. Kwa kweli nilipoenda mahali hapo nilianza kutetemeka. Niliogopa sana. Siwezi hata kuelezea vizuri kile nilichokiona hapo. Bwana aliponipeleka mbali zaidi, akanishika kama Mungu aliye juu zaidi. Alinishika na akanipa nguvu ya kunisaidia kustahimili nitakayoyaona. Tulienda mbali zaidi na nikaona mwanamke mmoja wa kidunia. Nywele za mwanamke huyo zilikuwa ndefu sana kiasi kwamba zilikuwa zikikatwa na pepo fulani. Mara wakati nywele zile zilipokuwa zikikatwa, ndani ya sekunde tu zingeota tena. Wale mapepo walikuwa wakizichukua na kuzihifadhi, wanazikata tena zinakuwa ghafla, wanazichukua na kuzihifadhi. Ndivyo ambavyo wale pepo walikuwa wakifanya nyuma ya yule mwanamke. Walikuwa wakikata zile nywele na kuzipakia, halafu wengine pia walikuwa wakikata kucha za yule mwanamke. Mara tu baada ya kukatwa zinaota tena. Jambo la tatu ambalo nililiona kwa yule mwanamke lilikuwa ni bomba fulani ambalo lilikuwa limeunganishwa katika sehemu zake za siri.
ambapo yeye alikuwa akitoa damu yake ya hedhi. Damu hiyo ya hedhi ilikuwa inatoka moja kwa moja ikielekea mpaka duniani. Bwana aliniambia kuwa hivyo ndivyo mwanamke huyo hufanya kila wakati. Bwana aliniambia kwamba vitu hivyo vyote vitatu kutoka kwa huyo mwanamke vyote vinaletwa hapa duniani. Kwanza aliniambia kuwa damu inayotoka katika sehemu za siri za huyo mwanamke hutumika kuandaa na kutengeneza vipodozi mbalimbali ambavyo wanawake hutumia. Lipstiki, poda na vitu vingine kama hivyo. Alisema mara tu unapopaka ile lipstiki kwenye mdomo, inakupatia tamaa ya mwili. Mwisho wa siku unakuwa kahaba. Utakuwa na tamaa kila wakati. Utawafuata wanaume wa aina fulani, yani kila wakati utakuwa na tamaa ya mwili ndani yako. Vile vile unapotumia, unakuwa na tamaa fulani ya mwili ambayo itakulazimu tu kutafuta wanaume wakati wote, au kuwa na wanaume ambao wanakufuatilia wakati wote. Halafu kuhusu nywele ambazo walikuwa wakizikata, alisema kwamba utakapozivaa, hiyo inamaanisha kwamba wewe milele utakuwa ni mali ya adui, kwa sababu umefunika utukufu wa Bwana uliopewa. Na ndio vile vile kuhusu kucha za vidole. Unapobandika zile kucha bandia kwenye vidole vyako, ndipo Bwana hachangamani nawe wala haingilii kwa namna yoyote katika kukupatia neema juu yako. Hakika utakuwa mali ya adui milele. Nilipelekwa na Bwana katika eneo jingine, eneo ambapo ni la mwanamke ambaye alikuwa akitumia viambata, mawigi na vipodozi mbalimbali hapa duniani kabla ya kufa na kwenda kuzimu. Huyu mwanamke alikuwa akijaribu kuvitoa viambata. Alikuwa amevalia kila wakati lile wigi lake ambalo alikuwa akilivaa wakati alipokuwa duniani. Walikuwa wakitumia vifaa maalum ili kuondoa sehemu ya mbele ya kichwa chake na kisha sehemu ya nyuma pia. Walikuwa wanaziondoa pande zote. Na wakati walikuwa wakijaribu kufanya vile, ni kwamba walikuwa wanatumia kifaa maalum kinachoonekana kama mashine hivi. Zile mashine za kuchonga barabara, zile zenye winchi ambazo kule kwa mbele zinaonekana kama kuna uma hivi. Walikuwa wakiiweka ile mashine katika kichwa chake ili kuweza kuvuta lile wigi kutoka kwa yule mwanamke. Na sio kwamba ni wigi tu lilikuwa linatoka, bali ilikuwa inavutwa mpaka ngozi ili aweze kuyapata maumivu barabara. Mwanamke huyo kwa kweli alikuwa analia. Alikuwa analia kweli. Pamoja na kucha pia. Walikuwa wanaziondoa kucha zake kwa uchungu wa hali ya juu. Walikuwa wakizivuta na kuzinyofoa kucha zake kwa nguvu kweli kweli. Kwa kweli Bwana alinionyesha kwamba vitu vyovyote vile ambavyo mtu yoyote anavalia anapofika mahali hapo, watakunyang'anya kwa nguvu na kwa maumivu makali. Inakuwa kama vile wanatoa maganda. Watafanya hivyo kwa kila kitu cha bandia ulichonacho mwilini mwako. Kama umepaka lipstick, watafanya kazi na mdomo wako. Kwa hivyo ilikuwa ni mbaya sana na uchungu mkali sana kiasi kwamba sikuweza kuendelea kuangalia. Niliona watu wakiendelea kuteseka sana. Walilia na kusaga meno. Walilia kuomba msaada. Walikuwa wakiniomba msaada. Wakiniomba msaada mimi ambaye kwa wakati huo pia nikawa dhaifu. Kwa kweli nilikuwa dhaifu, nilianza kutetemeka. Nilitetemeka kwa sababu ya matokeo ya kile nilichokiona, mateso ya watu hawa walioyapata kupitia vitu viovu ambavyo wamevitumia wakiwa duniani. Wapendwa, Bwana alisema katika kitabu cha Zaburi ile ya 139 na ule mstari wa 14 kwamba nakusifu maana nimefanywa kwa namna ya ajabu, matendo yako ni ya ajabu, wewe wanijua kabisa kabisa. Mwisho wa kunukuu. Hii inamaanisha kwamba tuliumbwa wazuri kweli kweli. Mungu ametuumba wazuri na wakustajabisha.
Hatuhitaji chochote cha kuongeza katika miili yetu ili tuonekane wazuri na wakustaajabisha mbele za watu. Hata ukienda kwenye Wakorintho wa pili sura ya 7 na ule mstari wa kwanza, Biblia inatueleza na kututaka kwamba sisi kuwa na utakatifu kamili machoni pa Mungu. Inasema miili yetu, roho zetu na nafsi zetu zote ziwe ambazo sio za kujilaumu. Tunapaswa kuondoa kila kitu kibaya kutoka katika miili yetu. Mchungaji P.P. Kurachie anasema kwamba ikiwa mtu atakwambia kujipamba mwili wako na chochote kile ambacho unafikiria, ambacho unataka kujipamba ili uonekane vizuri, achana naye, kwa sababu cha muhimu ni roho yako iweze kupambwa kutoka kwenye shimo la kuzimu. Usimsikilize mtu wa namna hiyo, kwa sababu atakuangamiza kwenye moto, moto wa milele. Kisha Bwana alinipeleka katika sehemu nyingine kule kuzimu, ambapo nilikutana na watu ambao walishika nafasi kubwa duniani. Wengi nimewahi kuwaona kwenye TV hapo awali, na mahali hapo niliona wengi wao wakiteseka. Aise, yani kwa kweli kitanda chao kama Biblia inavyosema ilikuwa ni vile vitu vinavyoitwa minyoo. Minyoo wale ambao unaweza ukawapata kwenye mashimo mbalimbali. Ukisoma kitabu cha Isaya 14 mstari wa 19, utagundua yale ambayo Mungu alikuwa akiyasema juu ya hawa minyoo, kwamba ni minyoo ambao daima hawafi. Hivyo ndivyo nilivyoona watu hawa wakubwa hapo zamani za kale walipokuwa duniani, waume kwa wanawake. Ndipo nilipowapata katika ile minyoo yote mingi ikiwa imewazunguka. Nilimwona mmoja ambaye alinishangaza sana na alinipa mshtuko mkubwa, kwa sababu nilimjua mtu huyu wakati alipokuwa duniani. Alikuwa mnyenyekevu sana na nilikuwa naona kwamba ni mtu ambaye alikuwa na hofu ya Mungu. Kwa kweli mtu huyu alikuwa akitumia jina la Mungu katika kila nyanja ya maisha yake, kila kitu alichokuwa anakifanya wakati wote alipokuwa duniani kama kiongozi huko nchini Ghana. Na huyo si mwingine bali ni hayati rais wetu wa zamani wa Ghana, Atta Mills. Nilishtuka sana kuona mtu huyu akiwa katika eneo hilo. Nilimwona mtu huyu akipiga kelele akilia kuomba msaada. Na kile nilichokiona ni kwamba mtu huyu alikuwa na kiu. Alitaka kupata maji ya kunywa. Lakini alichopewa bila kujua ilikuwa ni tindikali. Alipokunywa alianza kupiga kelele, alilia sana. Ndipo Bwana aliniambia ile ilikuwa ni asidi ambayo amekunywa. Hata mimi nilidhani kwamba ilikuwa maji. Kumbe alipewa tindikali bila kujua. Alinipa ujumbe ni upeleke katika taifa hili. Alisema hawezi kusema kwamba wakati akiwa madarakani hakuwahi kutumia pesa zozote za serikali, na hiyo ndio sababu yuko pale wakati huo. Kwa hiyo alisema kwamba anawaambia viongozi wote wa umma, wanawake kwa wanaume, kwamba wanapaswa kujaribu na kufanya kila njia yoyote ile ya maisha yao kutupilia mbali aina hiyo ya maisha, na kwamba watupilie mbali siasa za uongo, kisha wamwabudu Mungu, wamtumikie Bwana, wamtumikie Bwana kwa roho na mioyo yote ya unyenyekevu katika kila mambo wanayoyafanya. Na ikiwa wataweza kufanya hivyo, alisema kwamba hawatoweza kamwe kuingia katika eneo kama hilo. Alisema kwamba ninapaswa kufikisha ujumbe huu kwa marais wote wa zamani na mawaziri wote na wakuu wote wa serikali kwamba wanatakiwa kujaribu kulizuia hili, ili mwisho wa siku wasije wakaangukia katika eneo kama hilo. Vinginevyo pia watajikuta wapo katika eneo hilo. Alinitajia majina mengi, marais wa zamani na rais wa sasa, kwamba wote wanapaswa kutubu dhambi zao kwa sababu wote wamechukua pesa za serikali kwa njia moja au nyingineyo. Lazima waliwahi kuitumia. Alisema marais hao pamoja na mawaziri na wengine wote watu kama hao Ya kwamba wanapaswa kukusanya watu wa Ghana na kisha watubu dhambi zao ambazo wamezifanya, kisha waombe msamaha kwa kufanya hivyo. Bwana atawahurumia. Kama nilivyosema, aliwataja wakuu wote, watu wote walioshika nyadhifa mbalimbali za juu na za chini, ambao wamewahi kutumia pesa za serikali kwa udanganyifu, watubu na kisha waombe msamaha wa dhambi zozote. Wote viongozi hao kutoka wa chini hadi wa juu, kwamba wote wanapaswa kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao na kumtumikia kwa uaminifu, kwa sababu hiyo pekee ndiyo inayoweza kuwapeleka mbinguni, kwa sababu hataki wao waje mahali alipokuwa kwa sasa. Kisha Bwana alinichukua na kunipeleka mahali ambapo wafalme ambao walitawala hapo zamani katika taifa hilo na mataifa mengine walikuwepo. Niliona wengi wao wakiwemo mashuhuri sana ambao wametawala hapo awali huko nchini Ghana. Niliona wengi wao akiwemo mmoja wao mashuhuri sana ambaye amewahi kuitawala Ghana. Alinipatia ujumbe huu kwa ajili ya kuufikisha. Alisema wanapaswa kutupilia mbali sanamu zote za kuchonga na kwamba wanapaswa kuachana na ibada za mizimu, kwa sababu hiyo itawafanya wao wasiweze kuiona mbingu, inawafanya washindwe kumruhusu Yesu kuwa mwokozi wao. Alisema pia wanapaswa kukusanya watu wao kisha wawaite watumishi wa Mungu, na maanisha watumishi wa kweli wa Mungu, waje wawahubirie na kuwapa somo, ili basi waweze kumjua Yesu. Na ikiwa wote watamjua Kristo, hiyo itawasaidia sana, na wataziacha ibada hizo pamoja na tamaduni nyinginezo. Itakuwa vyema kwa ajili ya nafsi zao, roho zao na miili yao pindi ambapo watafariki, na hakika itakuwa vizuri kabisa. Mahali pa pili ambapo Bwana Yesu alinipeleka ni mahali pale ambapo nilimuona yule mwanamke, yule niliyemuona mwanzoni ambaye sikuweza kumtambua. Baadaye nilipokaribia kisha nikatazama kwa makini, nilimwangalia kisha nikamuuliza Bwana, je, huyu ndio mwanamke ambaye anaitwa Suzy Williams? Bwana alinijibu kwa kukiri na kwa uhakika. Nikasema, angalia jinsi alivyo sasa. Alikuwa akiteseka sana. Walikuwa wakimpiga, wakati huo pia wakimchoma katika sehemu zake za siri kwa kutumia chuma fulani kikali. Alikuwa akipiga kelele na kuomba msamaha. Alisema kwamba kama wangeacha kumtoboa sehemu zake za siri kwa kutumia hicho chuma kikali pamoja na kumpiga, basi angeacha dhambi zote na kumtumikia Bwana. Lakini Bwana alisema kwamba hiyo haingewezekana. Alikuwa akilia kuomba msaada, lakini alikuwa amekwisha chelewa. Aliniambia pia niwaambie wale waliokuwa wakimtumia kama mshauri, wale wanaomtazama kama kioo cha jamii, wale wanaoiga mitindo yake ya maisha ambayo alikuwa akiifanya duniani, wote wanapaswa kuachana nayo. Vinginevyo watakufa na watajikuta kuzimu ambako yeye anateseka, pia wao watateseka. Kisha Bwana alinichukua na kunipeleka katika eneo ambalo niliwaona wanamuziki, watu ambao ni wabobezi katika kutengeneza ala za mziki, wataalamu, maprofessional wa ala za mziki. Ninamaanisha watu ambao huwa wanahama kanisa moja kwenda jingine kwa ajili ya kucheza mziki ili walipwe. Wanahama kutoka kwenye tukio moja kwenda lingine, hata ikiwa ni kwenye mazishi, wataenda kupiga vyombo vya mziki kwa ajili ya kupata pesa. Niliwaona walikuwa wakihama kutoka eneo moja kwenda jingine. Walikuwa wakipiga vyombo vya mziki bila kukoma. Walikuwa wakipiga vile vyombo bila mapumziko yoyote. Walikuwa wamechoka, lakini walikuwa wakipigwa ili waendelee kucheza vyombo hivyo. Walikuwa wanateseka, ndugu yangu. Kwa kweli walikuwa wanateseka. Tena niliona waimbaji wengine, waimbaji wa Injili.
Tunaowaita waimbaji wa Injili ambao walikuwa wakiimba vizuri hapa duniani, ambao wote tulizani kwamba walikuwa wakiimba kumsifu Bwana bila kujua kuwa walikuwa wakitumia juju na nguvu za kichawi kufanya hivyo, na sasa wamekufa. Walikuwa wakiteswa, walikuwa wakilia. Bwana alisema ingawa walikuwa wakiimba, lakini hawakuwa wakimwimbia yeye. Ndiyo maana wameishia motoni, kwenye moto wa milele, na wanateseka kwa wakati huo. Nilimuona kaka mmoja ambaye nilikuwa namjua duniani wakati alikuwa hai. Wakati wote alikuwa akionekana katika TV ya Ghana. Televisheni hiyo ni Terry Bonchaka. Nilimuona akiwa na mguu wake ambao ulikuwa ukining'inia, yeye pia akiwa amening'inia. Walikuwa wakimpiga huku mguu wake mmoja ukiwa umening'inia hewani. Alikuwa akimwomba Bwana kwamba amuonee huruma, kwamba angalau aurudishe mguu wake chini ndio aendelee kupata kipigo. Lakini Bwana alisema hapana, hicho ndicho ambacho ulikuwa ukitaka. Kwa hiyo acha mguu wako uendelee kuning'inia hewani. Endelea kucheza na kuimba. Endelea kupokea kipigo. Alikuwa akiomba rehema bila mafanikio. Nilimuona pia aliyewahi kuwa mwanamuziki mkubwa duniani. Ninamaanisha mwimbaji Michael Jackson. Nilimwona pia alikuwa akicheza. Alikuwa akicheza ile miondoko yake ya kuvunja. Alikuwa akisheki kushoto kulia. Kwa kweli alitamani aache, lakini hakuweza kufanya hivyo. Walikuwa wakimpiga na alikuwa akilia. Alikuwa amechoka, lakini hakuweza kuacha, kwa sababu ilimbidi aendelee kufanya kile alichopenda kukifanya wakati ule akiwa bado yuko duniani. Ndugu zangu, sio kitu rahisi. Tunahitaji kutubu. Chochote unachokifanya hapa duniani utaendelea kukifanya hata bila matakwa yako huko ukifa. Itakuwa umechelewa sana kwa jambo kama hilo. Utatamani kuliacha, lakini itakuwa umechelewa sana. Lakini unaweza kuzuia sasa kupitia kwa Yesu na wokovu wa Yesu unaokuzunguka. Amina. Niliona kundi lingine lililofuata ambalo walikuwa wakiteswa vibaya. Walikuwa mashoga na wasagaji wakati wakiwa duniani. Adhabu yao ilikuwa hivi, yani kinawekwa chuma kwenye moto. Kile chuma kinapopata moto wa kutosha, kilikuwa kinawekwa kwenye sehemu ya haja kubwa, basi wataisukumiza ndani. Atakuwa akilia akipiga kelele za kuomba msaada, lakini hakutakuwa na msaada wowote. Kwa wanawake pia walikuwa wakitumia chuma kile kile chenye moto, kinawekwa katika sehemu zao za siri ambazo walikuwa wakizitumia kufanyia uasherati wakati wakiwa hapa duniani. Kwa kweli ndugu zangu, nilishuhudia kwa macho yangu. Ni sawa na kushuhudia picha mbaya za kutisha kwenye runinga. Lakini ningesema nini? Bwana akasema ndiyo, hicho ndicho anachokipenda na ndicho anachokipata. Kisha Bwana alinipeleka mahali pengine ambapo pale watu walikuwa wanapewa asidi, yani tindikali waweze kunywa. Walikuwa wakinywa tindikali wakati wote. Kila sekunde walikuwa wakipewa tindikali ya kunywa. Nilimuuliza Bwana, kwa nini? Ndipo akasema, hawa walikuwa walevi. Walevi, watu ambao waliishi kunywa pombe kila wakati kabla ya kula, na ndicho wanachopokea kwa sasa. Wanapokea pombe ya kuzimu ambayo ni tindikali. Wakati wanakunywa, ni wazi kwamba kila kitu ndani yao kilikuwa kinatoka nje. Halafu ulikuwa ni mzunguko ambao unaendelea katika maisha yao yote ya huko kuzimu. Maisha ya kuzimu, ndugu yangu, ni jambo kubwa la kuchukulia maanani. Walikuwa wakipigwa vile vile na hata walisukumwa ndani ya asidi ambayo hutumika kama mto huko kwa ajili ya wao kunywa na kufurahia vizuri.
Ndugu yangu, tunao uwezo wa kuepuka kitu kama hicho. Haleluya! Kundi lililofuata la watu ni lile ambalo nililiona hapo awali. Walikuwa ni wale walevi wa chakali. Kwao hawakupewa tu kitu cha kunywa, lakini kulikuwa na dimbwi kubwa sana. Ni kama dimbwi kubwa la pombe wanaliona. Wanafikiria kwamba wanajitupa kwenye lile dimbwi kwa ajili ya kunywa haswa, kwa ajili ya kupata kilevi zaidi wanavyotaka. Lakini wasichokijua ni kwamba ilikuwa ni tindikali. Bwana alinipeleka sasa kwenye sehemu ya watoto wengi ambao walikuwa wakiadhibiwa sana. Watoto wengi ambao walikuwa na tabia mbaya. Waliishi maisha ya kupotea na wakafa. Walitokea kuzimu. Walikuwa wakiteswa vibaya. Kilichotokea hapo ni kwamba watoto hawa walikuwa wakiwatuhumu wazazi wao kwamba wazazi wao hawakuwalea kwa hofu ya Mungu, hawakuwaadhibu. Ndio sababu wamejikuta motoni. Kwa hivyo walikuwa wakiwatuhumu wazazi wao kwamba adhabu ambayo wanapata kwa sehemu inapaswa kuhifadhiwa kwa ajili ya wazazi wao. Ila wazazi wao, ikiwa wao pia si waaminifu katika kumtumikia Bwana na wanamtumikia Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini si waaminifu, nao watakwenda kuzimu. Watapata adhabu zao wenyewe na sehemu ya adhabu ya watoto wao iliyobaki wataongezewa. Inamaanisha kwamba wazazi wao ikiwa hawatamtumikia Kristo sasa, basi inamaanisha kuwa wana adhabu kamili motoni kwa sababu ya kupuuza kuwalea watoto wao vyema. Nilichojifunza kutoka kwenye ulimwengu wa moto ni kwamba ikiwa wakati bado upo duniani, uwe mchawi au mshirikina, roho hiyo iliyokusaidia katika kufanya hivyo, wakati utakufa na kufika kuzimu, roho hiyo itakukataa kuzimu. Kwa namna yoyote ile ya maisha ya dhambi, roho iliyo nyuma ya hiyo dhambi itakupeleka katika moto wa kuzimu na kisha itakuacha huko, alafu itarejea duniani kwa ajili ya kwenda kummiliki mtu mwingine ambaye hayuko tayari kumpokea Yesu na kisha kumpeleka pia mtu huyo kwenye moto wa kuzimu. Hicho ndicho ambacho roho hizo zinafanya. Niliona katika sehemu nyingine ambayo Bwana alinipeleka, mahali ambapo watu waliojiua walipokuwa wamewekwa, mamia ya watu. Kwa kweli nilimuona kati yao mzee mmoja ambaye alikuwa mwalimu wangu wa shule ya Jumapili, yani Sunday School, ambaye alifariki miezi michache tu iliyopita mnamo Novemba 2013. Alijiua kwa kujinyonga ndani ya nyumba yake. Ingawa alimtumikia Bwana kwa uaminifu, lakini baadaye alijiua. Kwa hivyo nilikutana na mzee huyu akiwa amening'inizwa katika ndoano fulani kubwa huko kuzimu. Alikuwa akiteseka. Kulikuwa na aina fulani hivi ya chuma cha moto ambacho walikuwa wakikitumia. Walitumia chuma hicho cha moto kukipitisha chini ya miguu yao na walikuwa wakipiga kelele. Kwa kweli niliona watu takribani 500 ambao walijiua. Wao pia walikuwa wamening'inizwa katika huo mstari. Walikuwa wamefungwa kwenye foleni. Walikuwa wakining'inia huku wakiteswa kwa moto mkali wa kuzimu. Kisha Bwana akanirudisha mbinguni. Nilikuwa bado niko na lile vazi langu la mbingu. Kisha tulipoenda mbinguni, Bwana akanionyesha kitabu cha wageni. Kila mtu anayetembelea mbinguni, jina lake huandikwa kwenye kitabu hicho. Kati ya yale majina ndipo nikaona jina la mmoja kati ya dada zangu niliyowapenda sana, Dada Philippa Kuranichie. Ninampenda zaidi. Niliona jina lake ndani, na Bwana pia aliandika jina langu katika kitabu hicho cha wageni. Bwana aliniambia kwamba tunapokuja duniani huwa tunakuja bila kitu chochote. Sasa je, kwa nini tuna mashaka sana kubeba kila kitu katika ulimwengu huu kupeleka katika safari ambayo tunaifanya huko mbinguni? Hiyo haitatusaidia. Hatuwezi kuchukua chochote kutoka hapa kwenda mbinguni. Kwa Kwa hivyo tunapaswa kutupa vitu vyote ambavyo tunajisumbua wenyewe na kisha kufikiria juu yake, kumtumikia kwa uaminifu, na tutaweza kufanikiwa kwenda mbinguni, kule ambako kila kitu ni kikamilifu kikitungojea, ikisubiriwa furaha yetu, kungojea maisha bora kwetu, ili wakati utakapofika, na ndipo tutakuwa na amani. Kisha nikagundua kwamba Bwana aliniambia wakati wangu umekwisha. Alikuja akanishika mkono, kisha nikarudi katika nafsi yangu. Ilikuwa saa 12 kamili asubuhi katika siku iliyofuata ambayo ni Desemba 19, 2013. Ubarikiwe sana. Amina. Naam, na sasa tunaelekea mwisho kabisa wa ushuhuda wetu. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia. Kwa wale ambao wamekwisha mpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, bila shaka wamefurahi kusikia ushuhuda huu, wakilitukuza jina la Bwana Yesu, wakisubiri hiyo siku atakapokuja. Lakini kama wewe umeweza kupata wasiwasi, mashaka na uoga baada ya kusikia ushuhuda huu, na pengine bado haujaokoka, bado haujamkabidhi Bwana Yesu maisha yako, basi unatakiwa kufanya hivyo. Maana kwa kufanya hivyo itakupatia amani ya moyo, lakini utakuwa pia umefanya uamuzi mkubwa sana katika maisha yako. Pia itakusaidia kupata njia nyingi nzuri za kuweza kupambana na shetani pamoja na mawakala wake, na namna sahihi ya kuyashinda yote mabaya yaliyosemwa katika ushuhuda huu. Basi kama umekata shauri baada ya kusikia ushuhuda huu na sasa unasema uko tayari kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako, hebu fuatana nami katika sala hii fupi. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Natubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kwa kutokujua. Ninaomba unisamehe, uniokoe na uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo niwe mtoto wako. Naamini ya kuwa ulikufa msalabani na kwamba ulifufuka katika wafu. Naamini ya kuwa utakuja tena na kulichukua kanisa lako. Tafadhali utakapokuja usiniache. Ninaamini ya kwamba umenisamehe na kunipokea. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Naam, kama umefanya sala hiyo fupi, basi amini umempokea Bwana Yesu kuanzia leo. Ninakuomba sasa uweze kutafuta kanisa lolote la wokovu ambalo liko jirani na wewe. Fika huko na uweze kuambia kwamba umeokoka na kumpokea Bwana Yesu kupitia kipindi cha ushuhuda cha kwake Jacktan Msafiri. Na kama utahitaji maelekezo mengine zaidi, tafadhali unitafute katika nambari yangu ya simu ambayo nitahitaji hapo baadaye. Na huo ndio mwisho wa ushuhuda wetu, ushuhuda mzuri kabisa, ushuhuda wa ziara ya mbinguni. Ni ushuhuda wa kweli kuhusu maono ambayo alipewa mtumishi wa Mungu Richard Antwi kutoka huko nchini Ghana, aliyepata nafasi ya kwenda katika ziara ya mbinguni pamoja na kuzimu. Kama una maswali kwake, tafadhali mtafute mwenyewe. Search kwenye Google, andika A Visit to Heaven by Brother Richard Antwi. Lakini kama una maswali, maoni, mapendekezo, ushauri kwa ajili ya kipindi hiki cha ushuhuda, ama pengine unahitaji kuchangia ili kuendelea kukifanikisha kipindi hiki, tafadhali wasiliana nasi katika nambari zifuatazo. Country code ni 255 Tanzania, 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Niliyetafsiri na kukusimulia ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri.
Asante kwa kufuatilia. Tafadhali na kuomba usambaze ushuhuda huu kwa watu wengine kadri uwezavyo. Lakini pia nikukumbusha kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, ambako huko pia kuna shuhuda nyingine nyingi kama hizi na nyinginezo nyingi ambazo zitakubariki. Channel yetu ya YouTube inaitwa Promover TV. Asante kwa kufuatilia na nikutakia siku njema.